Tumerudi Masai, tuambie, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza inasemaje?
Ndio. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: kukosekana kwa alama za barabarani kuna waathiri vipi wananchi?
Ehe, ajali barabarani limekuwa tatizo, ajali hizi zimekuwa zikiongezeka siku hadi siku, na leo tutaongelea upungufu wa alama za barabarani zinawaathiri vipi wananchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutaongelea faida ya hizi yani alama kuwa barabarani, umuhimu wake na pia madhara yake ya kutokuwepo na hizi alama.
Ndio.
Labda tungeanza na mama hapa. Nikiongelea alama za barabarani, wewe fikra gani inakuja ya kwanza?
Alama za barabarani kuna zebra, kuna zile za yani kama kivuko unakuta hazipo, alafu unakuta kuna watu wengi wanavuka.
Alama za barabarani zipo, lakini tatizo ya sisi wa Tanzania kwa kweli hatufati sheria.
Lakini pia nao madereva hawaheshimu wale watembea kwa miguu. Labda mwenda kwa miguu upo kwenye alama, aidha kwenye tuta au zebra, yule mwendesha gari hapunguzi mwendo.
Kwa mfano, chukulia mfano Vingunguti pale kuna zebra miaka yote ipo, na pale panaongoza kwa ajali ama kipawa pale. Inakuta mtu badala apunguze mwendo dereva, yeye anapiga honi.
Amepiga honi.
Anapiga honi nani pasipo kujua kwamba kwenye barabara kuna wengine ni wagonjwa, eh? Hana ule yani kwenda speed kuvuka barabara kwa kasi, yeye hawezi. Na maana lazima atembee pole pole. Sasa dereva mwangalie kama huyu ni mgonjwa, yani hana fikra, anajua kama yule ni mzembe. Yani ndio kwa ujumla waendesha vyombo vya usafiri wanadharau.
Alama za kazi barabarani huwa zinasaidia kumtambulisha dereva pindi ajue mbele yake kuna nini kinaendelea, kama ni kazi inaendelea au kuna mashimo. Tangu nianze udereva nishakutana nazo alama zinazoashiria mbele kuna mashimo au kuna bamzi au kuna kazi ya barabarani inaendelea. Athari zinazotokea endapo alama za barabarani hazitakuwepo ni kwamba dereva anaweza akasababisha ajali au uharibifu wa chombo chenyewe na hata kuleta maafa. Nilishakutana na tatizo hilo la kutokuona alama ya barabarani. Matokeo yake nilipiga gari kwenye shimo mpaka tairi ikachomoka. Ushauri wangu kama dereva ni kwamba alama zile za barabarani ni muhimu mno, kwa sababu zisipokuwepo zinasababisha uharibifu wa mali na ajali. Unapokuta zile alama hazimo, ni kwamba unasababisha uharibifu wa mali na ajali. Kwa hiyo ni moja ya hasara ambazo zinatokea.
Tatizo lingine ni kwamba hawa vyuma chakavu wanakata,
Anatengeneza mshale.
wanakata zile, wanaenda kuchoma, wanaenda kuuza chuma chakavu. Sasa hakuna ulinzi ambao upo pale, unaona? Walau nadhani wangetengeneza hata ya simenti, kwa sababu
Lakini mnavyosema mzee, hakuna mlinzi. Nani anawajibika kulinda hizi wakati hizi alama ni kwa ajili yetu sisi wenyewe? Eti kijana, ni wajibu wa nani kuzilinda hizi?
Ndio,
Wewe ukimwona mtu anakuja anakata pale, wewe unamwangalia tu, mwenzako anaenda kutengeneza mshale kama Masai anavyosema.
wana
Inatakiwa tulindane wenyewe kwa wenyewe.
Lakini
Inatakiwa tulindane wenyewe kwa wenyewe.
kaka kule nyuma.
Kinachotakiwa kufanyika cha zaidi ni kwamba serikali watengeneze mfumo madhubuti au sahihi ambao utakuwa ni special kwa ajili ya kutoa education kwa watu, kwa raia wa nchi. Kwa sababu gani? Unakuta ndio wenyewe wanajitahidi sana kuweka hizi alama barabarani, but kinachotokea ni kwamba most raia wengi wanakuwa hawana uelewa mpana kuhusiana na zile alama. Wengi wanakuwa hawajapitia shuleni, yani anakuta tu kamshale kameenda hivi, lakini hajui kale kamshale kana maana gani, au anakuta tu alama zimechorwa chorwa hivi barabarani, lakini haelewi kina maana gani. Kwa hiyo kama mtu angekuwa na uelewa mzuri, yani nchi ingekuwa ina raia wake wangekuwa wote wana uelewa mzuri kuhusiana na masuala ya alama barabarani.
Lakini si wanaenda shule za kuendesha gari, driving school.
Ya,
Eti mama, hebu ngoja tuulize, lakini si wanaenda driving school?
Wanaenda, lakini si wote ambao wanaenda. Leo kuna wengine unakuta anajifunza tu mtaani, anapata leseni ya ile ya nani nani, unamkuta yuko anaendesha pikipiki baada ya wiki ujanja ujanja.
Ya nani nani?
Kaka kule naona ngoja kwanza unyoshe.
lakini tufahamu kwamba alama ya barabarani, yani maana yake, maana halisi ya alama za barabarani kwamba ni zile Nembo ambazo zinawekwa katika barabara ambazo ili ziweze kuwasaidia wale watumiaji wa barabara wanaotembea kwa miguu na wale ambao madriver ambao wanaendesha magari. Sawa. Sasa wengi ambao wanapata hizi nini, wanaopata ajali ni wao ambao wanatumia pedestrians ambao wanatumia miguu pita barabarani. Wale ambao wanatumia magari ni wachache. Sasa ukisema kwamba hii watu wanaenda driving school, pale unakuwa hujawatendea haki hao ambao wanatembea miguu kwa barabara na kama sisi hapa.
Nao waende kwa shule.
Maana ukija kuangalia kuna ile anakwambia wiki ya usalama barabarani ile. Ile wiki wanadili sana na madereva na magari yao. Ila katika ile wiki ya usalama barabarani inabidi iingizwe na raia nao wawe wanapewa semina ya kuelekeza unavyovuka barabara, unabidi ukae upande upi wa barabara. Maana unavyoenda hivi unabidi ukae upande ambao unavyoenda uone gari inakuja mbele yako, lakini wewe unaenda gari inakuja nyuma yako ione. Kwa watu wengi tunatumia barabara kwa miguu, unakuta kule unapoelekea gari inakuja nyuma yako, badala kule unapoelekea gari ije mbele yako unaiona.
Sasa kama hizi alama hazipo mitaani kwenu, mnachukuaga hatua gani? Labda niulize hilo swali, maanake tusilalamikie serikali wakati kuna serikali za mitaa ambazo zinawajibika na vitu kama hivi. Mnakuaga wapi kama hizi alama hazipo? Mlishawahi kwenda kwa mjumbe? Mlishawahi kwenda kwa
Tushawahi kulalamika sana na kuna majibu. Tumeamua kama njia inapita madereva tumevibaya barabarani, tunachimba mashimo.
Mnachimba mashimo?
Mashimo. Mashimo yatuokoa mtaani. Alama ziwekwi. Sasa chochoroni huko kwenye njia za mitaani huko alama hamna hata moja. Madereva wajali, wengine wanakuwa ni walevi, ama hasa bodaboda ndio watoto kila siku. Sisi tunachofanya sasa hivi ni kuchimba mashimo, alama zetu sisi. Kwa akija yeye bora umie yeye.
Sasa
bora umie yeye kuliko kutulia ndugu zetu. Sasa hivi tunaweka mashimo ndo alama zetu huko
mtaani. Kumbe nyinyi ndio mnaowekaga.
Sisi tunachimba mashimo.
Naongelea mashimo mkakauka.
Tunachimba mashimo kwenye barabara zetu.
Gogo la mnazi.
Au tunaweka gogo.
Tunaweka gogo.
Gogo natengeneza bongo la bounce.
Hii ndo alama.
Yaani ndio tunavyodhibiti ajali kwetu.
Apunguze mwendo.
Apunguze mwendo.
Mimi nilikuwa nikiona shimo nasema nani anataka kupanda nini hapa wanalima.
Kama tunachimba maji vile, sio kweli. Hatuchimbi mfereji ya maji, tunapunguza ajali.
Mashimo, sio shimo kama hilo la kwako la kupanda mgomba ni. Kuna bounce la kuzama chini, bounce ya kuzama chini.
mfereji
Sio bounce ya kuinuka.
Ile kidogo inasaidia.
Kuna katika bounce kuna mbili, ya kuinuka na kuzama chini. Ya kuzama chini inaheshimika kuliko ya kuinuka. Ya kuinuka unaweza kaja na speed ukaruka. Ila ya kuzama chini lazima uiheshimu, upunguze speed upite.
Achana mashimo tu. Tumeona vifusi vinajazwa barabarani, vinakaa miezi 8.
Havisambazi.
Umeona? Tumeshuhudia. Inakuja mvua, jua, kifusi kwa pale pale kinamwagwa leo, kinachukua hata mwaka. Mkilalamika jamani, barabara imekuwa finyu. Bora mngeweka kifusi pembeni kwanza kabla mjajiandaa. Kesho tu. Msijali, kesho tu.
Okay,
si wasikivu.
Kwa sababu hata yale mashimo ambayo tunayochimba kuweka box pale, bado mwingine ana force anapita. Kwa hiyo ni hatarishi kwa watoto. Utakuta ni labda ni uwanjani tu watoto wanacheza cheza pale, utakuta mwenye pikipiki au si mwendesha gari anapita tu kwa nguvu.
Basi kutokuwa na umoja ndio inayoleta shida, kwa sababu unapoenda mmoja usikilizwi, basi mnapokuwa na wingi ndio inasaidia.
Sasa wewe unaweza ukapeleka pale malalamiko, alafu at the end of the day wanakuwa wanakukriticize hata wewe mwenyewe. Yaani pale ukienda anajifanya ndio wako busy wanakusikiliza, ukiondoka wasema huyu anajikuta mkereketo, huyu anajifanya nchi ya baba yake anaipenda sana. Umeona? Sasa vitu kama hivyo vinatokea, ndio vinasababisha watu wengi wanakuwa yani wanapoteza ile hamu ya kupeleka malalamiko yao, kwa hiyo wanaona tu
Unajua sio kwamba mnalalamika, mnapeleka hoja yenu. Lakini je, labda unajua hapa pia ni tulivyoona katika haya majadiliano.
Ndio.
Tumeona kwamba serikali ingawa kuna budget ya mwaka 2011, 2012, 2010, 2011, lakini hii budget hela ambazo hususan kwa ajili ya alama barabarani zinazopelekwa ni chache. Sasa na imeonekana kwamba nyinyi kama wananchi mmeamua wenyewe kuchukua hatua na kulinda sehemu zenu. Mmeamua kuchimba mashimo, si ndio? Mmeamua kuweka vifusi,
Ndio. Japo haijasambazwa.
Japo haijasambazwa, lakini mmeamua wenyewe kuchukua hatua. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa majadiliano kwa siku ya leo, na tumekuja katika suluhu nzuri tu, si ndio Masai?
Ndio.
Na kwa wale ambao pia wangependa kutoa hoja zao wafanye nini?
Watembelee kurasa yetu ya Facebook pale, Watatoa hoja yao pale kama kawaida, lakini mimi kuna kitu moja nataka kutoa ushauri.
Tena sijui nini. Leo ni ushauri.
Ushauri.
Nizania umejifunza.
Natoa ushauri kwa wale ndugu zangu ambao kwao kuna kifusi imemwagwa.
Okay.
Kuna pahala unakuta imemwagwa kifusi ya kokoto ya simiti. Sasa ile inabidi warudi utotoni. Kurudi utotoni, wabebe ile kichupa ya maziwa ya mtoto kunyonya, wapite naye pale kwa sababu ya ile fumbi.
Lakini kweli Yaani bora wasiweke.
Fumbi inaingia ile baadaye kifua. Kama wanaweka waandae maziwa kila siku mbili.
Ni kweli.
Ndio.
Ni kweli kabisa, kwa sababu sasa hiyo inakuwa sasa ni vurugu tu.
Ni maradhi.
Basi sasa hivi tunaenda kwenye break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku